Hilltop katikati ya town, ni msalla tu. Mara nyingi huwa shughuli zetu tuko pale kama saa 4 saa 5, hauwezi kuamini watu wanafunga makazi wanakuja kuswali salati duha, msikiti unajaa na sio time ya dhuhuri. Mwenye kuswali rakaa 2, mwenye rakaa 4, mwenye rakaa 8, wanaomba Mwenyezi Mungu, wanasoma dua. Kwa hivyo hizi ni miongoni mwa njia ya mtu kuchunga afya yake, na tusiache haya katika maisha yetu. Wetu afanye wajibu wake, apate kujua kwamba hii afya ni neema ya Mwenyezi Mungu na inatakana kulindwa. Na mpaka hapa ikiwa nimepata ni kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, na kama nimekosea ni kwa sababu ya udhaifu wangu wa kibinadamu na ni kwa sababu ya shetani, na Mwenyezi Mungu ni shahidi kwamba nimewafikishieni kama Mwenyezi Mungu alivyosema, fala nasalanna alladhina ursila ilayhim wala nasalanna almursalin. Tutakwenda kuwauliza wale ambao walipelekewa ujumbe, baada ya kufikishiwa ujumbe walifanya nini, na tutakwenda kuwauliza wale mitume na wale ambao walipeleka ujumbe wenyewe, walipeleka ujumbe kwa malengo gani, walikuwa na nia gani? Walipeleka kwa ajili ya Mungu ama walikuwa na nia nyingine ndani yake? Kwa hivyo kila mmoja wetu apate kujua kwamba hii ni dhima juu yake, apate kuhifadhi afya yake, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndo ambaye anayejua zaidi. Subhanakallahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaykum.